Rivalry between President William Ruto and Democracy for Citizens Party leader Rigathi Gachagua continues to escalate further, with two leaders engaging in a tug of war and publicly body shaming, trading sharp words and engaging in heated verbal confrontations during a public rallies and forums. Our political affairs reporter Rajab Juma dissects the new norm in Kenyan politics.
A war of words has emerged between the head of state, President William Ruto, and his former deputy president Rigathi Gachagua.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture?
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
The exchanges have been marked by sarcasm, criticism and ridicule, with each side attempting to undermine and publicly discredit the other, even resorting to comments about physical appearance.
Kwanza mi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Gachagua has also made it clear that he is ready to respond and escalate the confrontation, vowing to take actions that will keep his rival under pressure.
We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send-off of a man, a tribal bigot.
Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna njama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea.
These developments signal the deepening hostility and tension between the two leaders who were once close allies and even took the oath of office together, pledging to jointly lead the nation.
Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wana rika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji.
Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji. Wakenya ukiuliza hii, Wakenya wote wanajua mambo ya mauaji.
As this political standoff continues to intensify and the country gradually approaches the 2027 general elections, Kenyans are now watching closely to see whether the tensions will cool down or escalate further in the coming days, with the eyes on the two leaders and the future direction of the nation's politics. Rajab Juma, KUTV.